Ukiona uchafu unatoka sehemu za siri au wakati unaingia period, period yako inabadilika badilika, wakati mwingine hauingii kabisa period, basi tambua kwamba mwili wako unahitaji msaada. Mwanamke yoyote ambaye anapitia discharge kwenye vagina, basi tambua kwamba hata uwezo wa kubeba ujauzito itakuwa ni changamoto, kwa sababu ule uchafu unaenda kutengeneza mirija ya uzazi iweze kuziba. Lakini pia changamoto ya homoni itakufanya wewe mwanamke mayai yashindwe kupevuka vizuri, lakini pia itakusababishia wewe mwanamke ushindwe kupata ute wa uzazi. Endapo wewe mwanamke unapitia changamoto hii, aidha hauingii period au unatokwa na uchafu sana sehemu za siri, basi tambua kwamba mwili wako unahitaji msaada. Wanawake wengi wanapitia changamoto hii, hasa hasa changamoto ya kutokwa na uchafu, wanaona ni hali ya kawaida. Basi tambua kwamba endapo utaendelea kukaa na hii changamoto, ndiyo itakusababisha wewe mwanamke upoteze tumaini kabisa la kupata mtoto. Wengi hawatambui hili, ila hiki ndicho chanzo kikubwa cha mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Wengi wanatibia tatizo badala ya kutibia chanzo cha tatizo. Niko hapa kwa ajili ya kukupa suluhisho wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto hii. Usione aibu, chukua hatua mapema ili uweze kurudi katika hali ya kawaida.